Najua baada ya mtu mzima Mwijaku Burton, wengi wakipenda kumuita msomi mwenye degree lakini bado ni chawa wa mtu wa darasa la saba. Namzungumzia mtu mzima Mwijaku pamoja na Baba Levo ambaye anafahamika kama Revocatus Kipando ambaye aliingia Juni duniani ya tarehe 5 ya mwaka 1986. Baada ya kuwa wameweza kudhihirisha kwamba Kajala tayari amesharudi kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana mdogo ambaye amezaliwa Chitoholi Mtwara siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Baada ya kuwa amethibitisha kwamba tayari amesharudiana na mtu mzima Kajala Frida Kajala Masanja ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Najua unahitaji ushahidi mwingine zaidi wa kuweza kukuaminisha kwa kile ambacho watu hao ambao ni machawa, as I told you before kwamba Mwijaku ni chawa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, lakini pia tunakuwa tunafahamu kwamba Baba Levo ni mtu mzima chawa wa mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo pia na wazazi, na wengine anapenda kumuita Diamond Nyange pia, ambaye aliingia duniani toka siku ya Oktoba 2 ya mwaka 1989. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka 254 Kenya. Mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini wanetu kutokea Uganda 256 tunapenda kile ambacho mnakifanya, na wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania tuna appreciate. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, kabla hatujaweza kupata ushahidi huu wa kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana, nataka nikusogeze kidogo na hichi kitu ambacho amekiposti Mwijaku, lakini na Baba Levo mwenyewe ameweza kuthibitisha the way ambavyo wameweza kurudiana. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu, nataka nikusogeze na post ya mtu mzima Mwijaku Burton kwa kitu ambacho ameweza kukipost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima Mwijaku ameandika hivi, ameandika asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani, sasa mfunge ndoa utulie na mmeo. I love you, imewezekana shemeji. Alafu akasema asante, akamtag Kajala Frida. Sasa watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kuweza kudropisha maoni yao. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Naksh Saidi kasema God is good, asante Mwijaku. Huyu mwingine kasema, kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema mbona kama nataka kusahau maumivu ya Simba. Huyu mwingine kasema ushindi wetu wanaume. Huyu mwingine kasema acha uongo bana. Huyu mwingine kasema usifanye leo ninywe bia. Huyu mwingine kaweka emoji za kupiga makofi kama akasema huyu kasema anaweka pingamizi Kisutu. Huyu mwingine kasema unajifanya unajua dini kumbe kilaka tu, unafurahia uzinifu mwezi wetu. Huyu mwingine kasema DJ najua DC najua kuna jambo, God bless you. Huyu mwingine kasema jamani nilifunga na kuomba da, kama kweli nimefly. Huyu mwingine kasema acha bana. Huyu mwingine kasema Mungu mwema, sasa jeshi karudi chamani. Huyu mwingine kasema jamani ukute ni uongo. Huyu mwingine kasema yani kweli kabisa unakubali kutoa buku nzima kwa ajili ya umbea wa Mange Kimambi wakati kwangu na sitaweza kumaliza, hili ni tangazo mzee. Huyu mwingine kasema jamani kweli kopi mzuri sana ashukuriwe. Huyu mwingine kasema acha kutuzuga bana, sasa amekubali kabla hajamtungia wimbo. Huyu mwingine kasema sasa kaka si wewe unatulia na siri jamani. Huyu mwingine kasema uzuri Kajala atupendagi unafiki, kama ni uongo anakuja kukuchamba hapa hapa. Tunaona hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Mwijaku. Lakini mtu mzima Baba Levo pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akaja kumjibu mtu mzima Mwijaku. Alichokifanya mtu mzima Baba Levo kaandika hivi: kwa hali ya uchumi alionayo dada, mwacheni arudi tu. Akasema yes, rudi kwa kasi ya Airtel Super 4G kutoka Airtel Tanzania, maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine. Madeni plus ukata plus ukata plus ukata, tumwache akaokote okote kwa Gambura. Afu kaweka emoji za kucheka. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Baba Levo. Mwingine sasa, comments zimeweza kudropishwa nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo kufuatia hiki ambacho ameweza kukiposti hapa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima baba mmoja ambaye anafahamika kama Mwara TZ kasema mwenye nyimbo ya Diamond Wonder nitumie, nimeitafuta YouTube sioni.
Mwingine kasema mashabiki wangu wa Yanga sitaweza kumaliza. Huyu mwingine kasema shughuli imewashuka. Huyu mwingine kasema rudi wewe basi kama unaona tafaidi. Lakini huyu mwingine kasema umepigwa na kitu kizito. Huyu mwingine kasema arudi tu ahakikishe anamfilisi. Lakini huyu mwingine kasema kama wanaume ni kama wewe eli ndoa ikae una umama mwingi. Huyu mwingine kasema channel ya YouTube ya mdosi wako iko wapi? Anazungumzia channel ya Diamond Platnumz. By the way, in case you don't know, channel ya mtu mzima Diamond Platnumz Gang sio Zee Chibudi Chibudenga aliyeingia duniani toka Oktoba 2 ya mwaka 1989 imeweza kupigwa chini na YouTube wenyewe, na sababu zinafahamika kwamba ni utovu wa sheria za YouTube. Lakini pia Gambura, huyu mwingine kasema Gambura tena, huyu kasema Nchumali Kawini, huyu kasema ukata ni mbaya sana, akiwa anamaanisha umaskini. Lakini kasema basi utakuwa na utundio wa ubongo. Huyu mwingine kasema da. Huyu mwingine kasema hii ukoje wewe, sura kama champali ya Kajala. Huyu mwingine kasema mbona wewe umeolewa na watu hawasemi aisee. Huyu mwingine akasema muamini macho yenu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Revocatus Kipando, wengi tukimfahamu kama Baba Levo. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, hiki kinaonyesha wazi kwamba Kajala tayari kasharudi kwa Harmonize, kutokana kwamba mtu mzima Mwijaku Batan ameweza kuweka wazi the way ambavyo kila kitu kinaendelea ku happen, na amesema kwamba anamshukuru sana Kajala, anataka wafunge ndoa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Mwijaku pia ni moja kati ya watu ambao amemfanya Baba Levo aweze kutokwa na povu zito, na isingekuwa ni kweli, najua Baba Levo angeweza kubisha, angeweza kusema kwamba hajarudi, lakini kwa hiki ambacho Baba Levo pia ameweza kukithibitisha kwa kumkandamiza Kajala kwa kusema kwamba ana umaskini ndio maana umemfanya uweze kurudi kwa Harmonize, hiki kinazidi kudhihirisha wazi kwamba this time around mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kupitia movie zake, na mzungumzia CEO wa Kajala Entertainment, kwamba this time around tayari amesharudi kwenye mipaka ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. In case you don't know, mwanadada Kajala ameimbiwa nyimbo na Harmonize ambayo inaenda kwa jina la You, ambayo imeweka namba 1 on trending kwa trending tab hapa nchini Tanzania, lakini na viewers zaidi ya 700,000 huku ikiwa imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 28,000 pia zimeweza kuidondokea, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3.21 na comments zaidi ya 4,600 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label hiyo. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody, na kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako comment section. E bana, mimi sina mengi, lakini what you got to know from me this time around, na sign out. Boom shakalaka.